Competition inakuwaga very healthy mostly when you are competing with yourself. To compete by being better than you were yesterday. The problem is uingize competition kwa kazi na wafuasi wa, na nini na your competitors. That is how utakuta unauza vitu zako cheap ukifikiria competition ni kuuza vitu zako cheap. Competition, shindana kukua mtu better, kufanya kukua na nini na quality vitu, kama ni vitu zenye unauza, unauza vitu za quality ya juu. Sasa wacha nikuambie competition, mimi nishawahi kuweka mbaa mbili na nishawahi kuona competition. Competition kati yako na your competitor, kuko na possibility, kuko na mtu mmoja mwenye hapo tutazika. Tunaweza kukosa kumzika biologically, lakini tumuzike financially. Competition. Angalia wale watu wenye mimi najua ni mimi nimekaa kwa industry kwa muda. Watu wamekuja hapa wamesema, mimi nimeretire, niko na mapesa zenye nimetoa ng'ambo, mimi nauza shamba. We utatoni kiherehere down. Utajua biashara zingine ukiona watu wakikanyaga che che che, ni kuelewa maneno. Kama biashara ya mashamba ukikimbia na competition na ulete kiherehere, na unajua kwanza biashara ya mashamba mtu hakompitigi na mtu, una compete na nani? Na mtu huwaga ana compete na the reach of your product to the public. Sasa wewe kuwa una compete na watu na hata wenye una compete na wao hawajui kama mna compete na wao, ni magwiji wa industry. My friends, selling cheap your products, it's not one way of entertaining customers. Unaona, kukopesha kwa biashara yako, wachia Together as One. Sisi ndio tunakopesha pesa, sisi ndio tuko na hiyo uzoefu. Wewe kwa biashara yako uza cash, otherwise kukopesha kutakupatia kiboko yenye utajaribu kurecover na itakutake muda sana. So for that reason, vyenye umeweka biashara, reduce competition. Competition itafanya usabotage wale watu wengine, na in the real sense now you divert your attention to the core business. We divert kwa kusabotage watu, na unajua kusabotage lazima uscheme, lazima uplan, lazima ukuwe na tumutu twako twenye tutafanya hiyo kazi on your behalf. Hiyo kazi yote, hiyo energy kama unaweza kuicompose, uichannel in an appropriate way, inaweza kukusaidia sana. So for that reason, whenever you are in business, jua vyenye competitors wako wanafanyaga, lakini don't compete with them. Compete by being better than them, na usiingilie biashara zao, usiingilie biashara zao. Tunaelewana? Mko chonjo.